Katika kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitekeleza, unatakiwa Muislamu uzifuate amri hizi, wa tarki au ma'a tarki at-ta'wilati al-mukhalifa li dhawahiri an-nas, na uachane na ta'wili ya aina yoyote ambayo inakhalifiana na dhahiri ya nasi hiyo uliopewa uitekeleze. Wala taltafit aidan, wala usiangalie kadhalika na kuangalia watu wanafanyaje, kwa sababu maadili ya usawa na haki hayako kwa watu, yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayako kwa nchi, yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kulikuwa na watu ambao wanaangalia nchi fulani kwamba ndio role model, wanaangalia nchi fulani ndio kwamba ndio mfumo mzuri nchi hii, hebu ngoja tuifuate wanayofanya, la, sio sawa. Maana nchi inabadilika, watu wanabadilika, mazingira yanabadilika, maisha yanabadilika ya watu. Na kuna fika time ambayo na wakati ambao tuqlabu fiha almawazin, kuna fika nyakati ambazo ndani yake mizani zinabadilika. Fayusbihu alhaqqu batilan walbatilu haqqan, haki inageuka inakuwa batili na batili inageuka inakuwa haki. Watusbihu as-sunnatu bid'atan walbid'atu sunnah, na sunna inageuka inakuwa bid'a, bid'a inageuka inakuwa sunna. Wasawabu khata'an wal khata'u sawaban, na iliyo sawa inageuka inakuwa makosa, na iliyo makosa inageuka inakuwa sawa. Leo inafika wakati kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqabid ala dinihi ka qabid ala jamra, yule aliyesimama katika barabara ya sawa sawa anaonekana na anaitwa kwamba huyu ni mutakhallif, uncivilized, huyu mtu yuko nyuma sana, bado amebaki katika mambo ya sunna hii nini haram, kana nao hawa watu wako mbele huko, watu wako mwezini, nyinyi mko hapa bado sijui qala al-Bukhari. Ndio watu fikra zao zinawaambia hivyo. Sasa kwenda mwezini ndio kufanyaje? Ndiko kunapompeleka mtu katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiko kunapompeleka mtu katika mafanikio ya akhira mbele ya Allah Jalla Jalalu. Ilmu ya kwenda mwezini na ilmu ya kwenda wapi, yote ni ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye yeye aliyempa mwanadamu ilmu hiyo, na ilmu hiyo aliyompa mwanadamu ya paka kwenda mwezini na wapi na wapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mwanadamu, wama utitum min alilmi illa qalila. Na hiyo ilmu ambayo ni kidogo mliopewa, wale ambao wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfanyia idadi na kumfanyia kejeli na dini yake, hawa wanajua ilmu ya dunia peke yake. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wanajua sehemu kidogo tu ilmu ya hii wanayojua ni ilmu ya dunia tu peke yake, lakini katika mambo ya akhera ni majahili wakubwa, hakuna kitu chochote wanachojua, ni maghafil. Tumewambieni katika darasa za nyuma kule, yule scientist mkubwa duniani ambaye alinasifiwa katika vitabu na katika maandiko na katika makala mbalimbali, Einstein yule ambaye ni scientist mkubwa, wanamuita hivyo namna hiyo, anatunga makala marefu sana na kutumia theory zake na hypothesis za kisayansi kuthubutisha ya kwamba hakuna akhira. Anasema heaven is fairy tale. Fairy tale ni story tu, hekaya za hadithi za pauka pauka tu namna hiyo. Akhira hamna akhira. Amethubutisha kwamba hakuna akhira kupitia kwa hypothesis zake za kibinadamu. Sasa hapa ndipo wanadamu leo wanakopelekwa na wanakooneshwa barabara hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tushike barabara nyingine. Kwa hivyo tukija katika masala ya taat na masala ya khairat, ayuha alikhwa alkiram, tusiangalie watu wengi wanafanya nini, watu wengi wanafanyaje. Ukiangalia watu wengi wanafanyaje, siko huko. Leo katika harusi zetu kwa mfano, ukitaka kuangalia watu wengi wanafanyaje katika harusi, wanafanya mambo yasiyokuwa ya sawa katika maharusi. Sasa wewe hal taltafit ila ma yafaluhu kathirun minan nas? Je, utaanza kugeuka geuka unaangalia watu wanafanyaje? La, hadithi inakwambia la taltafit, usiangalie angalia watu wanafanyaje. Wewe angalia sunna inakwambia ufanyeje. Unakwambia bana, tutafanyaje harusi bana? Harusi zetu sisi katika culture yetu tutafanyaje bila ya samar? Samar nini bwana? Samar si ile kukesha usiku ile na magoma goma yale, jamaa wakae na magati yao pale na ngoma zinachezwa pale. Samar hiyo haiwezekani harusi kupita bila samar.
Kila mmoja afanya samar. Watu watasemaje bwana? Nyinyi namna gani bwana? Hebu wekeni mbali hii mambo yenu ya qala Allah qala rasuli bwana. Hii hebu kidogo bwana. Nyinyi namna gani bwana? Allahu musta'an. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wal-hidayah.